Siku hii ya leo ni siku ambayo itakuwa na huzuni mwingi tu sana katika maeneo ya Nandi. Hii ni baada ya mwili kufikishwa maeneo hayo, maanake tayari familia, ndugu, jamaa na marafiki wamefika katika makafani ya hospitali ya Eldoret ili kuchukua mwili wa mwanariadha aliyetupa sifa nchini Kenya Agnes Tirop na usafirishwe hadi Nandi, mazishi yafanyike hapo kesho. Tueleze mengi John Wanyama kuhusiana na kuchukua mwili katika makafani na kupeleka nyumbani kwa familia ya mwenda zake.
Rashid, wingu la simanzi limetanda katika hospitali hii ya Eldoret Hospital pale ambapo tumeweza kuona ndugu jamaa na marafiki wakifika katika hospitali hii tayari kuchukua mwili wa mwenda zake Agnes Tirop kupelekwa nyumbani kwa Mosoriot, kaunti ya Nandi, tayari kwa mazishi hapo kesho. Rashid, itakumbukwa kwamba siku ya kesho mwanariadha huyu alikuwa amepanga kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini ndivyo imekuwa, itakuwa siku yake tena ya mazishi. Ninao baadhi tu ya wanariadha ambao wamefika hapa YouTube, pengine kitendo hiki ambacho kiliweza kufanyika, mmefika hapa siku ya leo kama wanariadha. Je, akina dada ambao wako kwenye michezo hii wana matatizo na mbona hawazungumzi?
Kwanza kabisa wacha niseme tena pole kwa kupoteza mwenzetu Agnes. Tunasema pole sana, na tumefika hapa ili tutoe mwili tupeleke nyumbani mahali atapumzika kesho. Na kwa kweli hii ni shida ambayo si hata si kwa wanariadha peke yake. Tumeona dhuluma dhidi ya wanawake ikiendelea sana. Sana sana tumeona watu wakiuliwa, na yeye pia amekuwa amepitia hiyo njia, na ni kitu ya huzuni sana kwa sababu shida tujui ni nini. Na tumeona kwamba kumbe wenzetu pia wanaumia. Kuna watu wamejifanya watu, lakini kwa roho tunaweza sema wako na roho ya nyoka, kwa sababu ikifika kiwango ambayo unaua mtu tunashindwa ni nini, kwa sababu kama ulikuwa unapenda huyu mtu ni nini ilikufanya umuue? Na tunasema tu pole, na tunaomba serikali waharakishe uchunguzi, alafu Agnes apate haki zake na wazazi wake pia wapate haki.
Pengine mkitoa mwili hii leo mnapanga kufanya nini? Tumesikia kwamba mnakuwa na matembezi hapa mjini Eldoret mkisindikiza mwili huu kwenda nyumbani.
Kumbuka mahala hapa ni wanariadha wengi tunatoka hapa, na pia tunafanya hiyo procession kwa heshima ya Agnes kwa sababu alikuwa mwanariadha shupavu ambaye amekimbia sana, amekimbilia Kenya, amewakilisha Kenya, ameshindia medali Kenya, na hiyo ni kuonyesha heshima kwake, na pia watu wa Eldoret waweze kuona kwa mara ya mwisho wakati tunapopeleka, kwa sababu after kesho hatutaimuona tena. Leo tu watu waone, alafu waonyeshe pia heshima yao, kwa sababu najua kwamba hapa Uasin Gishu, hasa hapa Eldoret, watu wako na huzuni sana, na kwa kweli ni kitu ambacho tumeshindwa hata sisi wenyewe kuongea, sababu kuelewa, kwa sababu ni kinyama ambacho kama jana nilikuwa nawaza usiku ile that session, wakati huyu mtu ameshikilia yeye kisu, you can imagine the situation that lady was facing, and it's so sad and we sorry, and how I wish I was there to protect her, but unfortunately we were not there, because I always protect my athletes, my fellow athletes, because they are in a situation whereby they can't speak. I think there is some failure somewhere maybe. You know, a failed system breeds failure. Tunataka, mimi sasa kwangu huyu, mimi nafikiria hivi, Athletics Kenya pia wakuwe na ile strong leadership kwa coaches, kwa sababu tumeona coaches ambao wanajitokeza tu na kusema mimi ni coach, na kilengo lake ni kushika huyo msichana ambaye amemleta. Na tumesikia hata kwa sasa kuna wanariadha ambao wako kwa shida kwa sababu waliolewa na mtu alikuwa anaona tu huyu mkimbiaji akipata pesa pia yeye amepata pesa, hakuwa anapenda. Na tumekuwa na watu wengi ambao wanasema ni coach, lakini huyo mtu anapata wapi kibali ya kuwa kocha? Kwa sababu AK ndio inapeana hiyo certification ya kuwa coach. Yeah.
Naam, Rashid, tutaendelea kuzungumza na wanariadha hapa, wako wengi chungu nzima hapa kutoka pembe zote ulimwenguni ambao wamekuja kumomboleza mwenzao hapa.
Katika eneo hili, lakini pia tutakuwa tunaelekea kule kaunti ya Nandi kuangalia ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri, lakini jinsi unavyosikia wanasema kwamba ni jambo la kusikitisha, na mwenda zake alifariki akiwa na miaka 25 tu Rashid, jambo ambalo limewaacha wengi na machozi sana, akiwa mchanga sana na unyama aliotendewa, unyama ulioje, lakini wanatumai kwamba haki itatendeka. Kwa hivyo Rashid, kwa pengine dakika chache zijazo tu kutoka hapa, mwili wa marehemu utakuwa unaondolewa kwenye chumba cha kuhifadhi hapa, na tutakuja kwenu kuwajuza ni yapi ambayo yanaendelea hadi kwao nyumbani. Rashid.